Nafikiri tangu tutaanzia pengine mwaka 1965 ambapo ndo ligi ya Tanzania bara ilianza.
Eh? Umeamua kuturudisha nyuma namna hiyo? Ah, sawa, twende, hamna shida.
Kwenye ligi ya bara tangu mwaka 1965 walipokutana Simba na Yanga jumla wamekutana kwenye michezo 106, na kwenye michezo hiyo 106 mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Yanga kashinda michezo mingi kuliko klabu ya Simba. Yanga ameshinda jumla ya michezo 37, Simba ameshinda michezo 28 na mara 41 wameenda sare. Katika michezo hiyo 106 Yanga amefunga magoli 115, Simba amefunga magoli 100. Lakini pia kwenye kiujumla kwenye mashindano yote ukiachana na ligi kuu pekee, wamekutana jumla mara 134.
Mm.
Katika hizo Yanga ameshinda mara 52, Simba ameshinda mara 39 na wamesare jumla mara 43. Kwa hiyo ukichukua ukajumlisha zote hizo unaweza kupata jumla ya idadi hiyo. Lakini Yanga Afrika wamefunga jumla ya magoli 152 wakati Simba amefunga jumla ya magoli 122. Kuna tofauti kama magoli 30 hivi. Na ukitazama kwa statistics za muda wote ni kwamba tangu mwaka 1965 michuano mingi waliokutana ambayo ni tofauti na ligi kuu, Simba amemfunga Yanga magoli mengi mengi sana, yani 3-1, 4-1, 2-0 zimekuwa ni nyingi nyingi. Lakini kwenye ligi Yanga amemfunga mara nyingi Simba, tena kwa aggregate nzuri nzuri. Lakini kitu cha kipekee na cha tofauti katika kila awamu ya uongozi wa nchi, Simba amemfunga Yanga goli nyingi, kasoro hii awamu tu.
Mm.
Simba enzi ya Nyerere alishawahi kumfunga Yanga goli 6 mwaka 77, lakini pia ikaja enzi ya Mwinyi, Simba alishawahi kushinda 4-0.
Mm.
Ilivyokuja enzi ya Mkapa, Simba alimfunga Yanga 4-1. Ilivyokuja enzi ya Dr. Jakaya 2012, Simba alimfunga Yanga 5-1.
Mm. Mhm.
Lakini pia ilivyokuja enzi ya Dr. John, Yanga alifungwa na Simba 4-1. Lakini kwa sasa hivi ndio bado hajathubutu kufanya hivyo. Lakini upande wa Yanga, wao kwenye kila awamu ya uongozi wamemkalisha Simba. Kuna kipindi wamemfunga ama Simba imemchukua zaidi ya miaka 2 mpaka 3 bila kumfunga Yanga. Kwa hiyo kwenye michezo ya ligi.
Kwenye michezo ya ligi kuu.
Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho anaweza kawa Yanga na kienjoy zaidi.
Mm.
Kiujumla stats zinambeba yeye, lakini pia ukija kwa Simba kwenye kila awamu ya uongozi yeye lazima atamfunga Yanga kipigo kikubwa. Na kipigo kikubwa zaidi kwao kwenye mikutano yao ya jumla mara zote ni mwaka 1977 ambapo Simba alimfunga Yanga. Lakini pia Yanga alishawahi kumfunga Simba goli 5, alishawahi kumfunga goli 4, goli 6.
Hiyo ya kwanza hiyo alimfunga goli ngapi? Ah, 6.
Yes, ndio mwaka wa Abdallah King Kibadeni Mputa.
Mhm. Okay.
Lakini pia Yanga alishawahi kumfunga Simba goli 5, alishawahi kumfunga goli 4, goli 3. Yanga magoli mengi aliwahi kumfunga Simba ni magoli 5. Kwa hiyo kiujumla stats zimekaa hivyo, ila kwa miaka ya karibuni
Hiyo ni historia inavyoonyesha kwa takwimu kihistoria kutoka enzi hizo.
yes, kwa miaka yes, kwa